Kaka yule mtoto Okrah. Yule mtoto kwanza siku nilivyosikia tu ametangazwa tu, yaani nilivyosikia tu amesajiliwa. Siku ile ile majuzi ile nilivyoona tu pale mimi kwanza nikawasiamini. Kwa kiki na mneko mpiga medali kaniambia bwana hii swala ni la ukweli. Kweli majuzi sijala, jana sijala, leo nafikiri ndo nimeanza. Leo nafikiri ndo nimeanza kula. Nimeanza kula kwa kweli ule usajili.
Kipi kilichokuwa nakufanya usile wewe?
Kaka, kumpata mchezaji kama yule mwenye kiwango kama kile kwa Afrika hii hakuna. Kwanza wale Ghana, kani kwambieni, yule mtoto msije mkashangaa hata kule Katari akaenda World Cup. Alibahatika kukaa Ghana yeye, alibahatika kukaa Ghana mitaa mitaa kwao Accra, yule yuko Ghana Accra, yule tofauti na Morrison. Yule Morrison kama unavyoona hapa, yeye yuko Chalinze huko ndani ndani, polini polini, sio mjini. Yule pale ni mtoto wa mjini pale pale Accra. Wao wanasema hela tumemkosa, sasa wao ndo kawapigisha shoti, hawaendi tena kambini, wanaishia Morogoro kwa ajili yake. Hela yote imeisha. Hela imeisha. Hela nyingine ilikodisha basi ile pale kwa ajili ya kutembeza tembeza kombe. Hela nyingine ndo wamemleta yule pale, nyingine sio kwenye mkutano. Hawana tena hela kambi, pana nini kaka? Bigirimana unaelewa kule baada ya miaka 15 siku 16 ndo alikuwa anacheza Newcastle, unaona kama mpira wake haufai, akaenda timu ya chini chini huko. Alikokwenda mwishoni mwishoni akawa anabeba beba maboksi, ndo shughuli pale ilipoishia. Wamefanya kumuokota na ndio maana utakuta asilimia kubwa wachezaji wao wengi wameokota okota. Yule si ambaye tunamwambia wewe nenda kwenu tukatulie kazurule, wameokota njiani, wamempitia tu hamwa Bernard, wamekuja na huyu Bigirimana sio Bigili nani naye Omo. Yaani kazi yao ni kokota kokota. Yule Kambole naye mechi karibu sio 50 sio 60 ana goli mbili tena goli zenyewe za offside, unategemea nini kakangu? Omwa.
Na mtazamaji, leo tumekuletea exclusive nyingine tena. Tumekuja kuonana na ndugu yetu Zidane wa Mburahati zote, Simba Ulaya. Mambo vipi kaka?
Eh bana, fresh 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 kabisa kakaangu. Yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kama kawaida yetu binadamu, unajua Mungu ndio kila kitu. Nashukuru tumeonana kama hivi, sina pressure yoyote, si unajua tena nipo balozi wako Grant Care, nipo sina.
Grand Care jambo?
Yuko poa, yuko moto. Ilikuwa naye aende Misri, nafikiri kwenye Jumamosi anaweza akaenda Misri kwenye kambi yetu na kwenda kuangalia timu inaendelea endeleaje kakaangu.
Lakini wiki iliyopita ulinitumia message, uliniambia kwa Grand Care ataenda kweli Misri, lakini pia na wewe utaambatana na wewe. Vipi nakuona?
Lengo langu kweli na mimi niende, lakini kidogo nitaangalia angalia kama mambo yatakuwa vizuri na mimi naweza kwenda Misri nikaangalia vijana. Kwa hiyo unajua kuna baadhi ya wachezaji wana mvuto, sitaki kukutana na watu hapa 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 tu Simba Day Lupaso, nataka ni wawahi kule afu kama kurudi vivyo nirudi na, lakini tangalia Swebe G atakavyosema basi.
Mambo ya Grand Care bosi mkubwa.
Pamoja pamoja kanga, tuko pamoja.
Ana baya.
Ana baya shwari kabisa, moyo mweupe yule.
Simba Ulaya. Lakini leo nimekuona tofauti kidogo. Mbona hivi? Sioni na jezi ya mnyama.
Kama kawaida si unajua tangu majuzi sio kiliyopita tumeshaambiwa kwamba mdhamini yule tena hayupo tena, kwa hiyo atakuja mdhamini mwingine. Kwa hiyo unaona sina sababu tena kuhangaika tena na mdhamini yule, na mimi nakwenda kiulaya Ulaya. Ukiona mdhamini huyo hayupo basi na mimi naenda hivyo hivyo, nafuata viongozi wangu walivyoniambia, bwana mdhamini huyo sasa hivi hayupo. Kwa hiyo atakaye kuwepo na mimi kama kawaida nitampeperusha, mtamuona tu ndugu zangu.
Si hata Visit Tanzania zipo?
Zipo, lakini zile unaangalia kuna muda gani wa kuvaa zile, si muda wako ndo panda panda aeroplane yale ndo waga tunatingaga vitu kama vile, lakini kwa sasa hivi kidogo unavaa tu kitu kama hivi, si unajua hamna baya lolote ukiweka, mradi kusiwe na nembo ile ambayo tulioachana nayo kaka.
Kuna jamaa pale nimekutana naye ameniambia bwana Simba Ulaya siku hizi anaogopa kuvaa jezi kwa sababu mtani kashalibeba kombe lake, kwa hiyo Simba Ulaya hana cha kuongea. Kweli?
Hamna, yeye aliongea ni rafiki zangu wale ni ndugu zangu. Unajua sisi tuna utani ule wa jadi, sio utani ule wa kishamba shamba kizamani kivile, au sio? Vitu kama vile amezoea sana kuniona muda mwingi na kuaga nimevaa jezi. Sasa leo alivyoniona hivi, lakini kwa vile mshamba elewe elewe. Sasa hivi niko kivingine kutoka na mdhamini atakapokuja mpya na mimi nitakuwa navaa vitu vya mdhamini. Kwa hiyo ndo kama ulivyoniona kakaangu. Sio kivile kakaangu.
Juu nani leo umempiga? Maana uliniambia kofia zako tatu, kuna Barbara, Hans Poppe na nani mwingine?
Hii hapa ni kofia yangu mpya. Hii imetoka Scotland. Kwa hiyo kwa ajili ya mambo kama hayo ya kuelekea, unaona chini hapa si nyekundu, tofauti na ile ilikuwepo ile ya Babla na mwenzake Sestos Magori. Hii kivingine kivingine kabisa, hii kivingine kivingine yani.
Inaitwaje hiyo?
Hii style ambayo mimi nimeplani juzi kati hapa, achia moja using'ang'anie sio wako. Mwachie na mwenzako. Yaani using'ang'anie style ile kama unajua soka tunataka kwenda nalo mwaka huu yani ule mpira ni una yani uachie using'ang'anie sio wako kuzaliwa nao. Ndio style hapa ninaenda nayo, maana ninavyoiona timu yangu inavyoandaliwa itakuachia moja using'ang'anie sio wako, sio wako. Hujazaliwa nao.
Kwa unamaanisha pila la mwaka huu sio ile pila wali mweupe kama msimu uliomalizika?
Itakuwa biriani minyama ile ambayo itakuwa minyama ambayo haina mifupa ndio pila tutakalopiga hilo. Wana Simba wenyewe wanaelewa. Kaka, Yaani mimi na imani kabisa siku ambayo Simba utasikia anacheza na timu aina yoyote, hata kama hujala chakula, wewe ukifika uwanjani ile burudani utakayopata unaona kama umeshiba tu kakaangu.
Msimu umemalizika Simba Ulaya, lakini Simba imeweza kuambulia kombe moja tu, kombe la Mapinduzi, lakini watani zenu wameweza kuchukua ngao ya jamii, wameweza kuchukua ligi kuu ya NBC wakiwa hawajafungwa hata mechi moja, wakicheza mechi 30 wakiwa hawajafungwa mechi hata moja, lakini pia wameweza kuchukua kombe la FA. Kwako msimu umemalizika, kipi kilichokufurahisha zaidi? Kipi kizuri ulichokiona ambacho kimekuwa tofauti kabisa na misimu mingine zaidi, ambacho bodi ya ligi umeona wamekiboresha zaidi?
Kwanza yote kwa yote, kwanza napongeza Karia, napongeza bodi ya ligi, napongeza watu wote Karia aliokuwa nao katika mpira wetu wa Tanzania, nawapongeza sana wana Simba, napongeza sana viongozi wetu. Imeonekana kabisa ukubwa wa Simba sasa hivi ndio umeonekana. Ligi imeisha, tumekosa ngao ya hisani, tumekosa FA, tumekosa ligi, lakini kwa vile Mungu si Asmani ametupa kwenye nafasi ya klabu bingwa tunakwenda kutokana na point tulizokuwa nazo wenyewe zile na nafasi ya pili tuliopata, tutacheza mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo bodi ya ligi, kisa cha kuwapongeza mimi nimeona ligi yenyewe wote tumeona ilivyokuwa ikipangwa na wachezaji wangu sana sana. Kilichotukwamisha ni majeruhi, unaona tuko tukitoka kwenye mechi tafu tukirudi hapa tena mechi tafu. Kwa hiyo kidogo ilikuwa kama imetukosti, lakini ishara target yetu ni kupanda aeroplane, tumepanda aeroplane. Nimewapongeza wana Simba, hamna mwana Simba wote aliokuja kumlalamikia labda Rais Karia. Ligi vyote tumevikosa, lakini hamna hata mwana Simba wote aliyomlalamikia Rais Karia, hamna mwana Simba wote aliyolalamikia bodi ya ligi, aliyolalamikia Lezmeni wala refari. Wote tumelizika, wote tumetulia tuli kama namba moja. Tumejua mpira ndivyo jinsi unavyochezwa. Ukijipanga utapata matokeo. Kwa wana Simba, shauku yetu kubwa sana sasa hivi ni kombe la Afrika. Hilo ndo target yetu kubwa sana. La hapa tushaanza kuzoea zoea. Kwa hiyo hata kama tukikosa mara tano mara sita unaona si akili yetu kule sasa hivi. Akili yetu kule tu kwenye kombe la Afrika tukakaa.
Kikubwa zaidi, kipi kikubwa ambacho waweze kukiboresha msimu unaokuja ambacho kidogo kilikuwa kimelegalega, unashauri nini kipi waboreshe zaidi?
Hawa TFF sana sana ni upangaji wao wa ratiba na viwanja ambavyo tunavyochezea. Kwa mfano kama tucheza mechi yetu ya Manungu, angalie ubora wa Simba na thamani ya Simba jinsi ilivyo. Kwa kweli walitupangia mechi moja ngumu sana kwenye mazingira ya uwanja. Uwanja ulikuwa na maluiului, madimbu dimbu, lakini wachezaji wangu walicheza hivyo hivyo kwa sababu hata tukitoka nje ya nchi hatujawahi kukutana na viwanja kama vile. Kwa hiyo kidogo waangalie na mazingira ya viwanja jinsi walivyo na waangalie ukubwa wa Simba uko vipi. Kwa hiyo
Lakini Simba Ulaya uwanja huo si watani zenu pia waliweza kucheza, lakini na pale pale Mayele alitetema uwanja Manungu.
Hao walikwenda pale, lakini wenzetu walipata bahati, walikuta ule uwanja ulikuwa hauna asili ile ya madimbudimbu na mimaji, na kama unavyosema Mayele unavyosema mwenzetu ule Mayele alikuwa anapata bahati. Timu ambazo wanazocheza nazo utakuta beki labda anabonyea tu yeye apige kichwa, mwingine analala tu Mayele apite, lakini zile timu ambazo zilikuwa zimejipanga bampa tu bampa, tumeona walivyokuwa wanapata tabu, tena walikuwa wanapata tabu sana. Mfano juzi kati hapa mpaka kusababisha Victor Akpani tukapata kumchukua sababu yake na Victor Moses Ndula. Wenyewe waliona yule Victor Akpani yule alisababisha. Mimi nilitumia tu uzoefu wangu kumpigia simu Babla, Babla fanya ufanyavyo, mchukue Victor Akpani, vitu wanavyovifanya hapo si vya masiala. Aliwazuia wote, kulikuwa hamna Bangala, hakuna Ucho mpaka Faisal, wote waliwakamata pale kati. Alikuwa anakamata huku, anachukua huku, anafikia huku, anakwenda huku, ananyumbulika, anafanya vitu ball juu balance, chini balance, alikuwa yuko amekamilika idara zote yule Victor. Pale Babla kwa kweli amenifurahisha mno. Amenifurahisha mno. Nitampa zawadi mwenyewe hatutegemea Babla kwa kuniletea Victor Akpani kakangu. Ile mashine ya Kinigeria hatari, hatari. Ile hatari, hatari mno.
Victor Akpani unamfanisha na mchezaji gani?
Victor Akpani kwa miaka hii ya karibuni hapa hakuna mchezaji ambaye naweza nikamfananisha, labda sana sana wale ambao walionaga ile mipira ya miaka ile ya zamani. Tulipata bahati sisi kumpataga kiungo kama yule pale. Kuna dogo mmoja alikuwa anatokea tokea Mwanza, alikuwa anaitwa Hussein Masha, Hussein Amani Masha, alikuwa anacheza vile vile, na ametulia, ana pressure, na anakwenda kule, anarudi kule, kati pote pale alikuwa amepakamata. Ndio Victor Akpani. Kona kokote unapoona yupo. Kwa zile zama zetu za Simba Sports, ukisikia Simba inapata kona, tuanze kushangilia goli, ndio naanza kuziona kakaangu hizi hapa.
Kwa pale kati sasa hivi unatamani Akpani awe anacheza na nani pale? Mkude, Kanuti, Mzamiru, yani maki mna wengi.
Kwa timu yetu ilivyokuwa ile kakangu sasa hivi, yani la ile pale hata yule rafiki yenu si mnamuita bonge la kipa ya Amani Mdimbole. Anaweza akacheza na Victor Akpani huko mbele ya safari, jinsi tunavyoona timu ambayo tunavyoandaliwa. Tunaandaliwa timu moja kubwa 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 hatari. Ile timu tunaoandaliwa sasa hivi ni timu ya kwenda kumfunga Barcelona nyumbani kwake, Liverpool nyumbani kwake, Bayern Munich nyumbani kwake. Yani sio tena ile timu kwamba tukifika ugenini tuwe tunapakiloli, hapana.
Hii itakuwa ni timu nyingine kabisa. Wenye tunaiona japo mshamba elewe, tunaona timu tunaoandaliwa kwa kweli. Babla jinsi anachofanyia, anafanya kazi moja kubwa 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 mno. Hii timu hata naye rafiki yangu mimi Abdul Dagla Mohamed ambaye yuko Saudi Arabia, wanafuatilia sana, amegundua timu yetu, ameniambia bwana Blaza, wewe acha safari hii uko Saudi Arabia, lile tawi lako la Simba pasi milioni lazima tunalifungue sababu nishapata wana Simba wengi. Kwa hiyo hii ni mwenendo wa usajili tuliofanya, usajili mkubwa. Viongozi wetu tunaona kadri siku inavyokwenda sasa hivi, ujue Simba yetu na Babla jinsi anavyotuongoza tumekuwa kama serikali fulani hivi, anaoletwa hujui nani, yani tuko kimya kimya sana, lakini hatari. Kimya kingi kinaleta matatizo na kinaleta balaa. Mshike mshike kakaangu.
Katika mbio za usajili mpaka sasa hivi mshasajiliwa wachezaji takriban watano, wakiwemo watatu wa kimataifa, wawili ndani wa ndani, akiwemo Habibu Kiombo wa ndani na Nasor Kapama, lakini kuna Moses Phiri ambaye alianza kutangazwa, kuna Victor Akpan, lakini pia kuna Augustine Okrah. Kwako unazungumziaje usajili huu?
Ai bwana kaka, yule mtoto Okrah. Yule mtoto kwanza siku nilivyosikia tu ametangazwa tu, yaani nilivyosikia tu amesajiliwa. Siku ile ile majuzi ile nilivyoona tu pale mimi kwanza nikawasiamini. Kwa kiki na mneko mpiga medali kaniambia bwana hii swala ni la ukweli. Kweli majuzi sijala, jana sijala, leo nafikiri ndo nimeanza. Leo nafikiri ndo nimeanza kula. Nimeanza kula kwa kweli ule usajili.
Kipi kilichokuwa kinakufanya usile wewe?
Kaka, kumpata mchezaji kama yule mwenye kiwango kama kile kwa Afrika hii hakuna. Kwanza wale Ghana, kani kwambieni, yule mtoto msije mkashangaa hata kule Katari akaenda World Cup. Ni katika wale wachezaji hapo katika Afrika nzima hii, katika Tanzania yetu hii hapa, mchezaji ambaye ameitwa timu ya taifa kwa wenye umri mdogo na ambaye mwenye kucheza ligi ya kule Ghana, kuitwa timu ya Ghana, kaka, si masiala, si masiala. Yule mtoto amepata bahati. Msije mkashangaa mkamwona Katari kama kawaida yupo kwenye benchi pale amekaa, na uhakika lazima atakwenda. Yule mtoto nilifuatilia, unajua zamani kwa wale ambao walibahatika kumuona bondia moja alikuwa anaitwa Livingstone. Yule zamani alikuwa akipigana ngumi, mkono wake wa kushoto ulikuwa unafungwa nyororo kusudi ulikuwa na nguvu za ajabu. Kwa alikuwa anatumia sana mkono wa kulia. Ndio yule pale mtoto ule mguu wake wa kushoto nilifuatilia, kuna jamaa tu alifanya kunielewesha, sikumuelewa vizuri maelezo yake, alibahatika kukaa Ghana, alibahatika kukaa Ghana mitaa mitaa kwao Accra, yule yuko Ghana Accra, yule tofauti na Morrison. Yule Morrison kama unavyoona hapa, yeye yuko Chalinze huko ndani ndani, polini polini, sio mjini. Yule pale ni mtoto wa mjini pale pale Accra. Aliniambia bwana yule wakati yuko mdogo mdogo, Grayson William engineer wa Mwanza yule aliniambia kwamba yule wakati yuko mdogo mdogo, mimi nimemshuhudia kwa macho yangu, alikuwa madogo madogo wenzake hapa akiwapiga mtama mtu anamvunja mguu na yani mguu wake wa kushoto una asili kama ya chuma fulani hivi, baada ya mfupa kawaida kuna chuma fulani. Kwa hiyo mimi na uhakika kabisa kwenye viwanja vyetu hivi hapa kazi wanayo, kazi wanayo na kazi wanayo hapa.
Manungu atapaweza?
Wapi?
Manungu atapaweza?
Ah, yule anaonekana, yule pale anaonekana, yule ana kila kitu, yule ana kila kitu, yule ana kila kitu. Wewe mchezaji mguu mmoja una asili kama mguu wa chuma, unategemea nini kakangu eh? Lile ni balaa, lile ni balaa usajili ule. Mimi nilikuwa nafanya masiala kwa maelezo ya Ahmed Ally kwamba dunia itasimama. Kweli dunia imesimama. Kuisha habari yao. Usajili mmoja lakini umekuwa hatari na kadri siku inavyokwenda viongozi wetu watazidi kutuletea wachezaji wazuri hapa hapa kabla bado msimu hujaisha. Sasa na uhakika tutafanya vizuri wana Simba Sports kwa kutumia wachezaji kama wale ambao tutakaletewa tu kaka.
Lakini tunaambiwa jana ameweza kutupia mechi ya kirafiki dhidi ya Ismailia. Kwako umelipokeaje hili? Huyo Okrah.
Ah, yule bado target yangu mimi, hata viongozi wangu nishaambia mimi mzee wa pasi milioni sasa hivi sio tena pasi milioni 3 milioni ngapi, nataka basi milioni 5 milioni 6 milioni 7, vitu vya kawaida katika uwanja wetu hapa. Na uhakika mpaka mwisho wa ligi target yetu mwisho wa kufunga magoli 100. Hiyo ndo target yetu, goli 100, tupate goli 100. Pasi milioni na kuendelea, pasi milioni goli 100. Yani goli 100 mpaka mwisho wa ligi, hilo na uhakika tutapata. Hawatuamini macho yao, na uhakika kabisa, najiamini timu tunayo. Yule mtoto ndo kashaanza tayari hapo. Dalili za mvua mawingu kakaangu, dalili za mvua mawingu wote tumeona.
Lakini wakati mnamtambulisha Okrah, watani zenu wakaweza kuwafunika kwa kumtambulisha Aziz Ki, Azizi Funguo, ambaye nyinyi wanasema mlimkosa, ila yenu ilikuwa ndogo.
Da yule kweli wao wanasema hela tumemkosa. Sasa wao ndo kawapigisha shoti, hawaendi tena kambini, wanaishia Morogoro kwa ajili yake. Hela yote imeisha. Hela imeisha. Hela nyingine ilikodisha basi ile pale kwa ajili ya kutembeza tembeza kombe. Hela nyingine ndo wamemleta yule pale, nyingine sio kwenye mkutano. Hawana tena hela kambi, pana nini kakaangu?
Nikakwambia JSM taifa kubwa wewe.
Ah, yeye JSM kama JSM sawa, yeye si JSM, wale si Yanga. Wale ni Yanga. Hela hiyo wanayo kambini. Hela ya kambi, tatizo hela ya kambi. Yeye JSM sawa, yeye mwenyewe binafsi anaweza akawa na hiyo hela. Wao hiyo hela wanayo. Wao
Wanayo, so wameweza kumleta Bigirimana pale, mchezaji wa Newcastle ametua pale, Aziz Ki kama hivyo ameweza kuwashinda nyinyi kumchukua, amemchukua wao. Unasemaje hela hawana?
Bigirimana unaelewa kule baada ya miaka 15 siku 16 ndio alikuwa anacheza Newcastle, unaona kama mpira wake haufai, akaenda timu ya chini chini huko. Alikokwenda mwishoni mwishoni akawa anabeba beba maboksi, ndio shughuli pale ilipoishia.
Wamefanya kumuokota, na ndio maana utakuta asilimia kubwa wachezaji wao wengi wameokota okota. Yule si ambaye tunamwambia wewe nenda kwenu tukatulie kazurule, wameokota njiani, wamempitia tu hamwa Bernard, wamekuja na huyu Bigirimana sio Bigiri nani naye Omo. Yaani kazi yao ni kuokota okota. Yule Kambole naye mechi karibu sio 50 sio 60 ana goli mbili, tena goli zenyewe za offside, unategemea nini kakangu? Omwa. Sana sana huyo Azizi ndo kacheza cheza, tulimuona na hapa kwetu tuliwapiga goli 3-1 na mwenyewe uliona tumewapiga goli 3, yeye alikuwepo uwanjani mwanzo mwisho.
Lakini yeye akawafunga Taifa na Benini kule.
Sisi hatujaanza kufungwa na yule, tushafungwa sisi mpaka na Mbeya City kakaangu. Sembuse yeye katufunga kiko wapi?
Sukile.
Yeye katufunga yuko wapi? Si uliingia robo finali, wao waliingia robo finali. Si uliingia robo finali, wao hawajaingia robo finali. Sisi ndo tulikuwa stage ile pale kwenye ile kundi tukopo sisi pamoja na Orlando. Wao
Umeogopa Aziz Ki kukutana naye?
siwezi kumuogopa, siwezi kumuogopa.
Tarehe 13 unakutana naye.
Timu ninayo kupambana. Yeye mwenyewe kwanza anajua. Yeye mwenyewe anajua baada ya kusikia tumemsajili Okrah, akafuatilia vizuri akasema da, hapa mimi kwa nini nimeingia hapa? Akaona hana jinsi, msinitambulishe mchana watu wataniona, bora mtambulishe usiku mkubwa tu. Alikuwa anaona mwenyewe nafsi yake alikuwa inamsuta. Ndio maana akaona bora ngoma itambulishwe usiku wa manane. So unajua Simba tumejitangazia wazee wa nuru au wazee wa kiza.